Depo hayupo. Unaona ni jinsi gani kwamba tunapitia katika mazingira magumu, ratiba imekuwa ni ngumu. Ukiangalia tunacheza mechi leo, timu inasafiri kesho, kesho kutwa mechi. Kwa hiyo hapo hakuna mapumziko, kwamba hiyo inaitwa ni ratiba ya kausha damu. Kama unavyoona hii ratiba ambayo ya kausha damu, kiukweli kabisa sisi mashabiki na wanachama wa Yanga, kwanza tunapoona Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kusimama kupisha timu ya taifa, tunasema asante, kwa sababu ukiangalia ratiba unaotugea TFF kwamba yani kiukweli zinatuumiza, ratiba ni ngumu kweli kweli, lakini tutaendelea kustruggle humo kwamba wale ambao tunaona wanabebwa anakaa wiki mbili bila kucheza, lakini hata wenyewe tunaona anakaa wiki mbili, lakini unaona anashona kijola mpaka tunamuuliza hicho kijolo ulichoshona huko Mwanza vipi, tuongeze kipande kingine, tuongeze upana ama urefu? Mimi unaona ratiba zangu ni ngumu kama leo kwa mfano ligi ingekuwa inaendelea, ina maana timu ingekuwa inaondoka kesho, kesho kutwa mtondogo mechi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunapitia katika mazingira magumu kweli kweli. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki na wanachama, hapa hakuna kumuonyeshea kidole mchezaji, hapa hakuna haja kumuonyeshea kidole kocha. Huu ni wakati wa kushikamana, nakwambia kushikamana ni jambo la msingi. Nakwambia kushikamana ni nguvu, kutengana ni dhaifu. Kwa hiyo hapa ndo itakapojulikana shabiki uko wapi, alofuata mkumbo ni nani, kwa sababu sisi tuliozoea ambao Yanga ile ya kupitisha bakuli, mbona mambo madogo madogo tu, kwamba tulitamani kitu kikubwa, ila kikubwa tumekikosa, kwamba kila hatua moja dua. Kwa hiyo sisi tume struggle mechi ngapi? Mechi tatu mfululizo sare, lakini wanakuambia wale wanaobeba watashindana, lakini hawatoweza. Sisi mapambano bado yanaendelea. Tunajua kwenye wiki mbili hizi ambazo tunakwenda Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kusimama, unajua kabisa tutakwenda kuweka mipango thabiti kwamba tutaangalia kwamba tumetelezea wapi na tutakwenda kujipanga zaidi kwamba hivi sare sare zote tumepoteza point ngapi? Pointi 6 mpaka sasa. Sare sare ngapi? 3. Kwa hiyo ina maana pointi 6 mfululizo, lakini mimi najua wapi tutakwenda kuzichukulia.
Sare ziko 4.
Sare ziko na mimi naangalia hizi za mfululizo kwa sababu nimetoa sare dhidi ya wafunga madishi, nikaenda kutoa sare dhidi ya wale TRA wa kusema mapato. Leo hawa Mtibwa Sugar na wenyewe na ukinyemba wao nao wametoa sare. Lakini hapa mimi ndo napojua Yanga kweli ni kubwa, kwa sababu wenzetu kule akitoa sare watoto wa Mudi wenye wachezaji wachakalikaji tunaona nani wale Pamba tunaona hajashangilia jana juzi ile. Wameona kama amecheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji ilochangamka hajashangilia. Lakini ukitaka kujua ukubwa wa Yanga angalia nani Toto la Mudi lilivyoshangilia wa Mwanza nani kule Zanzibar kule limeshangilia kama limebeba kombe mpaka amepokelewa na mavuvuzela pale bandarini pale. Azam mfunga madisha mwenyewe juzi kwa Mkapa pale kashangilia kushirikiana na shoga yake mtoto wa Mudi pale. Kwa hiyo ukiona jinsi gani kwamba Yanga kubwa. Leo hii angalia nani hawa Mtibwa Sugar hao waliotoka kwenye mashamba ya miwa huko wanaficha maga kule, mwisho siku wamekuja Dodoma huko na wao wameshangilia kama watoto wa Mudi. Lakini nikiangalia hao wanaoshangilia hawa sio nani Mtibwa, hii mitoto ya Mudi. Sasa wao unafikiri mitoto ya Mudi isiposhangilia kwao una pila lao la chupili chupili pila kombolela.
Nasema bahati yenu ni mapumziko. Mnakufa kinachofuata kitu.
Hivi ngoja nikuulize ndugu yangu mwandishi wa habari. Unajua mimi ninaposema na wachezaji mtoto wa Mudi na chakalikaji nakuwa namaanisha kwa sababu gani ujue? Angalau lile goli lililofungwa la Pacome limechukua dakika 80 na huko ndo anakwenda kusawazisha. Mtoto wa Mudi juzi kule kashinda kule, unaambiwa huko anashangilia huko watu wanashangilia huko. Yaani kama alikuwa anapigana penalti vile. Angalau zimechukua dakika ngapi kule? Dakika 0. Unaambia pieng, unaambia kidude. Alafu lile angalia ile goli la wale nani wale Pamba. Ni goli la blockbuster one misery. Angalia kigoli cha watoto wa Mudi. Walikuwa wanafukuzana kana dakika kumbi kumbi tu, ndio yule nani yule Haula anaenda kupata kile kigoli. Kwa hiyo angalia ile long lunges ya Pamba. Unaona kabisa ni goli la msimu.
Sasa kipa wa Simba yani wewe lenga mbali.
Sema shati, yani ukisema magolikipa watoto Mudi ni shati. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kundi langu la wanyani Gangster Group kwamba yule golikipa kwanza mpaka sasa hivi kalazwa hospitali ya Bugando, kwamba mbavu zote, mapupu, bandama, figo zote zimeenda upande. Unakwendaje kudive kufuata long rangers au blockbuster ya yule mchezaji wa Pamba? Kwa hiyo nimekwambia hivi, ndio maana nimekwambia. Hebu angalia ule mpira umetoka wapi? Umepita mita 200, umetoka mita 200 kule. Kwa hiyo yani ushindi wa watoto wa Mudi kigoli kimoja ni sasa umeenda kumwangalia mgonjwa nyumbani kwa nani hospitalini. Alafu unaambiwa mgonjwa bwana kapata unafuu. Ile unashangilia mgonjwa kapata unafuu. Unakuja kugeuka hivi unaambiwa mgonjwa kafa. Kwa hiyo ushindi wa watoto wa Mudi ni sasa sana kwenda kumwangalia mgonjwa hospitalini. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga kwamba bado tuna imani na timu yetu, bado tuna imani na kocha kwenye mechi zitakazosalia zote. Mimi najua ligi bado ni changa sana. Bado yani watoto wa Mudi wanashindaga mechi ngapi hapa mwisho wa siku mpaka dakika mwishoni ligi imeisha, mwisho wa siku Yanga anakwenda kutangaza ubingwa, inacheza ngoma kama finali. Kwa hiyo haya mashindano bado yanaendelea. Wanazungu wa Mudi siwezi kumwombea unajua kwa jirani kunavyovuja mimi ndo nafurahi.
Waombee mazuri watoto
Kwanza wale watoto wanavyoteseka mimi nafurahi kweli kweli. Leo nimekutana nao barabarani wakati tunakuja huku, nimekuta amesimamisha kikosi chao pale. Wanatoa mibango kwamba naona aibu hata wanakokwenda hapa katikati hapa wanaenda dawa wametoka Mwanza huko na Kimbinyiko. Kwa hiyo nimekutana nao katikati hapa wanatoa mibango. Ni jinsi gani wanavyoona aibu kwa sababu wanajua kabisa sare ambayo wanazitoa wao na sare ambayo Yanga wanajua kabisa kwa kwenda kuzirekebisha zile sare zao hakuna, ila Yanga nani kwenda pa kurekebisha sare zipo. Kama yule mfunga madishi si unaona nitoa sare, wewe subiri mzunguko wa pili. Toto la Mudi si nitoa sare, wewe subiri mzunguko. Wanajua kabisa pointi 6 zilizopotea atakuja kuchukua kwetu. Wote mtu na shoga yake wale. Wana pointi zangu 6 wote wawili wale. Kwa hiyo sisi kama mashabiki
wanasema eti Diarra bondia.
Bondia wa nini? Yule Diarra amekwenda, ngoja. Diarra amekwenda kufuata sheria iliyotungwa mwaka 1922 bala 38 kifungo nyui inasema kwamba kama mpira utakwenda kufungwa golini unaangalia kwenye goli lile golikipa kabuguziwa, kwani sheria si iko wazi kwamba golikipa, sheria iliyotungwa mwaka 64 bala 38 kifungo nyui inasema golikipa akiguswa kwenye eneo lako la kudai, hilo sio goli au nani faulo, golikipa jarako, kwa sababu ule mpira anaufuata kasukumwa na mchezaji wa Mtibwa Sugar, lakini kwa sababu refari alikuwa na matakwa, sio alikuwa kabeti ngoma toe sare, ndio hiyo karuhusu kate kwa marefari wenyewe washachukua pesa kwenye Mpesa, ndio maana ile goli ameruhusu. Lakini ingekuwa kama mimi refari ningefuata sheria ya mwaka 64 ibara 38 kifungo nyui inasema golikipa akibuguziwa ndani ya eneo lako la kudai, ile ngoma ni faulo, na ndio maana nani golikipa alienda kudai, ile ni haki. Sio sasa tunasubiria kamati, lakini angekuwa mtoto Amudi leo pale alipoguswa Diarra, utasikia kesho nakaa kamati ya 70 ngapi ile kwamba nani yule mwamuzi anafungiwa. Lakini hapa wachambuzi kesho tunasikiliza kwenye redio sasa watakapoanza kujadili ile sare ile likitoa sare toto la Mudi kule wachambuzi kimya, lakini kesho utasikia sasa oh lile goli halali, oh na kati golikipa kaguswa kwa pale alikuwa anakwenda kufata haki, sijui nielewana, yani yule kafata haki tena kafata protocol, sijui unaelewa.
Wanasema Yanga mbovu.
Rudi sasa, ngoja kwanza hivi wewe unaposema Yanga mbovu, lile toto la Mudi ambalo linasema lina kikosi bora Zanzibar kwa kwaje tumeliacha kule limecheza, unaambiwa limetumia energy kubwa, mwisho siku pia sare. Kwa hiyo sisi tunasema ile sare tumemdufua mara 6.5, sijui unaelewana. Huyo Azam mfunga madishi mwenye kikosi bora. Haya, mbona kwa Mkapa pale ameshindwa kuchukua pointi ngapi? Si Yanga mbovu, chukua pointi 3 muhimu, mbona kashindwa pale pia sare.
Kwa mtasafiri kweli nyinyi?
Kwani tu yani unavyoniona mimi natamani hata sasa hivi unaambia kuna mechi nyingine kaka. Kwani nisisafiri kaka? Mapambano bado yanaendelea, mzungu anakuambia no street not surrender, mapambano bado yanaendelea kaka. Unakataje?